Good morning. Habari yenu, habari ya asubuhi. Thursday leo tarehe 12. Sasa tunapeana tu brief ya ile ahadi ambaye sisi tulipeana tunafanya. Hii mambo ya floods, we stood with those victims, families. So the deceased bodies already zimefika final resting places, zile morgue ziko karibu na huko. Ya kwanza ndio hiyo hapo mnaona imefika sasa Eldoret.
Governor Mike Sonko, mimi ni John Rono. Nataka nikushukuru sana kwa kutusaidia kwa ile mwili ambayo ilikuja Eldoret. Tumekuja mwendo mzuri, tumefika Racecourse Hospital, tumepeana mwili kwa morgue na tunashukuru sana kwa usaidizi wako. Kwa kuombea maisha mema, kwa kuombea Mungu akubariki. Asante sana. OCPD ambaye ni ndugu yangu hako hapa pia aseme shukrani.
Bwana Sonko, tumeshukuru sana kama jamii. Sisi tumeshukuru kwa yale umetufanyia kama jamii, na mimi natoa shukrani zangu na jamii ya Rono Sugut kwa tumeshukuru sana kwa mambo ambayo umetutendea. Mungu akulinde, Mungu akubariki. Asante sana Bwana Sonko.
Hiyo ingine imeenda West Pokot na hizo zingine tutawaambia zikifika mahali zinaenda. Kwa hivyo tumetimisha ahadi yetu vile tulisema tutasimama na hizi familia na mwili ndio hizo mnaona hapo zimefika. Familia wamesha receive na hapo is just a few kilometers to where they will zika hao watu. Earlier before hapo sasa yesterday, as we said we shall look for these families. So families zilikuja hapa.
Habari yenu? Poleni, poleni sana. Usisimame. Crown ikianguka inakuwa mabati. Kaa chini. Kaeni chini. Yes. Mimi nimefanya kazi ya Mungu na sianzi leo, sianzi nikiwa mbunge ama sianzi kama gavana. Kabla nichaguliwe nilikuwa nafanya hii kazi. Kwa hivyo ni moja ya responsibility zangu kuhakikisha wanyonge hawaaibiki, wanyonge hawapati shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipatia uwezo wa kusimama na watu kama ninyi, especially wakati kama huu ambao mnapitia hii shida.
And then we gave them what you can see there. Ndio waache sasa kuhuzunika zaidi, kulia zaidi. Kwa hivyo sisi tumetimiza ahadi yetu.
Mimi naitwa John Sugut. Mimi ndio babake kijana. Hii janga imetupata tukiwa vile tuko. Shukuru sana kwa vile umesikia jambo hili kwa dakika na umetumalizia na umetufikisha nyumbani Turbo, Tapsagoi.
Name is Teresia Njeri. I'm the sister to the deceased. Mimi nimepoteza brother yangu mdogo through floods. The deceased jina yake ni John Monio. He's 18 years old. I want to acknowledge the fact that ume come through. We thought the county government of Nairobi will be helping its people, but wametuonyesha mgongo. So we want to acknowledge the fact that ume come through kusaidia Wakenya, not because of politics, but because of the mercy you've always shown Kenyans. We've seen how umerokota watoto ukiwalea, and this is not something new to us. You helping people, you coming through to families and helping them.
Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Maana Baba, hatukuwa hata na mpango kama huu, ila Baba umeguza roho ya Sonko akatusaidia. Mungu wangu, wakati ule atakuwa katika shida, Baba, nao mkumbuke jinsi ametukumbuka. Baba, mtembelee kwa njia yoyote. Baba, muonekanie, mzidishie maradufu, maana wewe ni Mungu.
Then my PA alienda mochari kulipa the morgue fees. Alilipa hiyo pesa on behalf of the deceased families. However, tunasikia baadaye sijui hiyo pesa imeregeshwa, sijui imekataliwa, sijui vile kumeenda, but my PA is there paying and the receipts were issued. But later nafikiri waliambiwa hiyo pesa iregeshwe. I don't know. That is a story for another time. Yet to confirm.
Tumetumwa nazo To make sure all the bills are being cleared. Si ni sawa? Asanteni.
Our hearses sasa, tukisee off the deceased families na deceased wenyewe wakiwa ndani ya magari zetu wakipelekwa their final resting places.
Na kila mtu ako na kitu yake ya kuzika, na mimi niko pale inaharibika. So sisi tutaheshimu marehemu wale wamelala pale, mwende salama. Hii ni ile mili ambao wako tayari kupeleka nyumbani leo, si ndio? Wale wengine kama Eunice Wanza, watu wake wako hapa, mwili iko mochari. Wakati mko karibu na kuzika, mtakuja siku 5 6 zikibaki, mtakuja tuwapange vile mtaenda kuzika, sawa sawa. Kwa hivyo wengine mko magari, mwende salama salimini, sawa. Haya.
May God bless you. Sisi tumesema ni kutenda na kutenda. Kuna mambo ya pang'ang'a, kuna mambo ya kudanganya Wakenya, hakuna mambo ya kupoliticize siasa na maisha ya Wakenya. Hiyo tuliyosema hapana. Enjoy the rest of your day. We love you, all of you, wherever you are.